Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kama nilivyokuarifu awali, hii leo kwenye Mwenge wa Kaunti tunaangazia sekta ya afya katika kaunti. Kumbuka kuwa tumezunguka katika kaunti mbalimbali ambapo tuliweza kuangazia masuala ya afya katika kaunti hizo, lakini kwa leo tunataka kuweka kaunti katika mizani ili tujue katika miaka 10 ya ugatuzi hadi kufikia sasa tuko wapi na tunaelekea wapi. Na kama nilivyokuarifu hapa studioni tuko na wageni wetu ambao watatusaidia kuweza kuelewa mahali kuna mapengo katika utekelezwaji wa utoaji huduma za afya katika kaunti, na tuko naye daktari kutoka chama cha madaktari nchini ambaye atatueleza mengi tu kuhusiana na ile mipango ambayo wako nayo kuboresha hilo, Daktari Kahura Mondia, na Seneta Esther Okenyuri ambaye ni mwanachama katika kamati ya afya ya Senate, na Kiruga Thuku ambaye ni mwakilishi wadi ya Chinga katika kaunti ya Nyeri. Nakumbuka nilikuwa nimekuuliza ni nini ambacho kinapaswa kufanywa ili kuboresha huduma za afya katika kaunti. Lakini nianze na wewe daktari, maana unawakilisha chama cha madaktari nchini. Miaka nenda miaka rudi, kama chama cha KMPDU mmekuwa mkisisitiza kwamba sekta ya afya ingeachwa tu isimamiwe na serikali kuu. Je, hivi sasa mmebadilisha mawazo ama kuna namna nyingine ambayo mnaona mnaweza kufanya kazi na kaunti?
Well, asante kwa swali lako. Well, cha kwanza nitasema ni kuwa sekta yoyote, haswa wakati huu ambapo tunazungumzia sekta ya afya, wafanyikazi wanaohudumu kwa hii sekta, bila hawa wafanyikazi hakuna hiyo sekta. Na hawa wafanyikazi kama hawajaweza kuangaliwa mahitaji yao, hiyo sekta haitaweza kufanya kazi vile inavyofaa.
Naam.
So ukipata wafanyikazi ambao wanafurahia kazi, ambao waajiri wao wanaelewa mambo wanaofanya, then kila mtu ambaye anafaa kuhudumiwa na hawa wafanyikazi anaelewa uzuri wa ile afya anayostahili kupata.
Kwa hivyo unasema ni kwamba kaunti hazielewi mahitaji ya madaktari na wahudumu wa afya kwa jumla?
Hawajaweza kufikia pahali ambapo wafanyikazi wa afya wanafurahia vile kazi inafaa kupangwa.
Lakini kuna baadhi ya kaunti ambapo kuna mambo kadha wa kadha ambayo wamejaribu kuimarisha. Hilo halitoshi?
Kuna wale wamejaribu, lakini kwa sekta ya afya kuna mambo mengi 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 sana ambayo yanasababisha ukosefu wa amani kwa hii sekta. So kuna mambo ya madawa, mashini, wafanyikazi, maslahi tu ya kazi. Haya mambo yote yasipozingatiwa hatuwezi songa mbele.
Naam, bila shaka na tutazidi tu kuzungumzia hayo maswala ambayo unayoyataja, lakini seneta, mwaka wa 2021 mwezi Disemba, baraza la magavana pamoja na Wizara ya Afya, Senate pamoja na bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti walikutana kujadili vikwazo vya sera na sheria ambavyo vimetatiza utekelezwaji wa sekta hiyo kikamilifu katika kaunti. Labda unaweza kutueleza majadiliano hayo yamefikia wapi?
Asante sana Mashirima. Kwanza ningependa kuanza kwa kusema kuwa tunajua kuwa mambo ya afya ni jambo la haki ya kimsingi kwa binadamu. Binadamu yeyote hapa Kenya, Afrika Mashariki na duniani, binadamu anapaswa kupata
Bora.
afya bora na matibabu kwa ile bei ya chini zaidi. Lakini tunapozungumzia hayo, uhalisi ni kwamba katika nchi zinazoendelea kama Kenya hapa, matakwa hayo ni kama tu ni ndoto bado. Umesema vizuri kuwa bunge la seneti, kamati ya magavana wamekuwa na mazungumzo ambayo yanaendelea, na ninadhani hiyo ndio njia fasaha ya kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu ukiangalia kwa sasa tuna changamoto nyingi. Hata kama serikali hii inaangazia mambo ya afya, tuna changamoto hapa na pale, na kama bunge la seneti tumekuwa mstari wa mbele kusukuma kuwa mabunge kaunti zinafaa kupewa hela nyingi. Ukiangalia budget policy statement ya mwaka huu, hela ambazo zilibaki kwa serikali kuu kwa kitengo cha afya ni nyingi Ukiangalia na ile ambayo imeenda kwenye kaunti. Hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinatukumba sasa hivi. Haiwezi kuwa unatarajia kaunti kupatia wananchi huduma bora kwenye sekta ya afya na wakati ambapo hujawawezesha kwa kuwapa hela.
Naam.
Na ndio kuna malalamishi ya ufujaji wa pesa, lakini kitu ambacho tunaangalia zaidi, ugatuzi ulikuja ili hizi huduma zifikie wananchi pale chini. Na mpangilio wa 4 wa katiba yetu ya Kenya umeweka wazi jinsi ambavyo serikali kuu na serikali ya kaunti zinafaa kufanya kazi, na ni masuala yapi ambayo yako kwenye serikali kuu na ni yapi yako kwenye kaunti.
Naam.
Kwanza tukielewa haya, itakuwa hatua katika kujadiliana na kupata nafasi ya kusonga mbele kwenye mambo ya afya. Lakini tunavyoangalia sasa, hali haiko hivyo. Serikali nyingi zinategemea rasilimali ambayo nimesema nchi kama taifa ambalo linaendelea bado tuna rasilimali chache ambazo zina compete. So watu wa afya watataka hela, watu wa mambo ya biashara watataka hela, lakini mambo ya afya ni kitu ambacho bunge la seneti limeweka mbele, na tuta kabisa sukuma kuwa kaunti ziweze kupata hela nyingi, kwa sababu ninasikitishwa sana wakati huu nikiangalia ni kama kuna msukumo wa kutaka kuzuia kuendelea kwa ugatuzi.
Thuku, unadhani hilo ambalo anasema seneta unaliunga mkono? Manake hizo sheria na sera ambazo zinahitaji kufanyiwa mabadiliko zimetajwa, mojawapo ikiwa ni ile sheria inayosimamia fedha za umma, yani Public Finance Management Act, ambazo ni kama zinaleta mkinzano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti. Je, hilo swala la kuleta marekebisho katika hayo masharti ya masheria limefikia wapi?
Asante sana Mashirima. Nisalimie sana watazamaji wetu, na kabla niingie kwa hilo swala, ningeomba kwanza nitume rambirambi zetu. Kuna MCA mmoja kule Kisa aliweza kudungwa kisu na akafa, kwa hivyo tunatuma rambirambi eneo hilo, na manake mimi niko kwa ile umesema CAF, County Assemblies Forum, na pia vile vile mimi ni mwanachama wa kamati ya afya kule bunge la Nyeri.
Naam.
Kwa hivyo watu wengi wamekuwa wakisema labda ingelikuwa mwafaka zaidi kuacha huduma za afya zikae kwa serikali kuu, lakini sasa unajua ile ugatuzi nao ukaja na tuko pahali tulipo. So kile ningesema, na ni vizuri tuko na mheshimiwa seneta hapa, ni kwamba mabunge yetu makuu yanafaa kuingilia pia na kutusaidia ndio kuweza kufanya ile tunaita kwa kimombo harmonization ya zile sheria, ndio haya mambo yakifika kwa county, na haswa sana sana unajua mambo yote ya county lazima yanapitia kwa county assemblies, yasiweze kuwa kukinzana. Kama County Assemblies Forum, kuna jambo moja tumekuwa tukipigania sana tukiongozwa na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Sabulei, ni speaker kule Elgeyo Marakwet. Jambo la na ni vizuri pia tuko na seneta hapa juu atalipata moja kwa moja. Kuna hii jambo la Ward Fund na ambayo tunaona MCAs wote Kenya hii wakipewa, one of the major beneficiaries ama ile moja ya sekta zitapata usaidizi sana ni hii sekta ya afya. Manake unapata ya kwamba ukienda kwa CDF, uende kwa zile pesa zinapewa wamama, zote zimewekwa kwa katiba isipokuwa pesa za ma MCA. Na MCA hiyo pesa yao ikiwekwa kwa sheria, tutapata kupeana mgao, ama kila MCA Kenya hii atajua labda mgao wa kwenda kwa sekta ya afya Itakuwa na pesa kiwango hichi. Kwa hivyo hilo ni litakuwa pia jambo la maana zaidi, maanake nikiwa hapa kama nikiongea kwa niaba ya CAF ni kusema kama tunataka kuimarisha afya, kama tunataka ugatuzi wa afya upate kuimarika na tuweze kukosa yale unaona yale mambo tumekuwa tukipata pale.
Mapengo. Na ndio nimeuliza kama hili swala la hizi sheria ambazo zilizoko hivi sasa ni vipenge gani ambavyo mumeweza kuangalia kama wadau katika sekta ya afya mkaona hili likirekebishwa kwa njia hii, haswa hili la usimamizi wa fedha za umma, basi kutakuwa na mabadiliko katika jinsi ambavyo huduma zinatekelezwa katika kaunti?
Mimi hata vile naweza sema sheria nyingi kule katika kaunti, hatuwezi tukasema hicho ndicho kizingiti, ama ile tunaita roadblock. Kitu kinakosekana ni rasilimali, pesa.
Aha.
Manake utapata hata ndugu yangu huyu wa KMPDU atalalamika labda wale wafanyikazi wanalipwa kwa labda wamechelewa, lakini la mno, unajua tunataka huduma za afya zikaribie mwananchi pale mashinani.
Ehe,
Hilo itategemea pesa.
Daktari Kahura, hilo hilo swali kuhusiana na hizo sheria, maanake nadhani kuna yale mambo ambayo yanawagusa nyinyi kama madaktari moja kwa moja, maanake hata mnapopanga zile CBA zenu lazima muangalie jinsi ambavyo sheria zinasema kuhusiana na usimamizi wa fedha za umma. Labda ni wapi kama KMPDU mmeangalia mkaona hapa ndio tungependa kuwe na marekebisho ili tuweze kutekeleza majukumu yetu ipasavyo?
Well, tumeangalia sheria na tukaona kuna mengi yangehitaji kubadilishwa. Ugatuzi ilikuja mwaka wa 2013 na baada ya hiyo wakati kaunti zikaanza kufanya kazi, but hatukuweza kupata mwelekeo vile inavyofaa. Wakati Transitional Authority ilisema health imekuwa, sekta ya afya imekuwa devolved, ikawa walisema twende tu sisi wote, majumba na vifaa na wafanyikazi nyote endeni. But ukiangalia kwa constitution hiyo schedule 4 haijasema mpaka saizi kama wafanyikazi wameandikwa wenyewe wote wakwende pamoja na majumba za afya. Na hivyo ndio sasa devolution ikakuja ikafanya watu wote wakakuwa devolved. But hata leo tunaweza rejelea hayo mambo na tuseme wafanyikazi wanaweza kurudishwa, probably warudi kwa national government waweze kusimamiwa pale, kwa sababu mambo ya wafanyikazi wa afya haijakuwa rahisi kwa kaunti nyingi sana kuweza kuwashughulikia wale. Sana sana tuangalie mambo ya mishahara. Serikali kuu inatoa pesa, but inatoa pesa kila wakati ikiwa imechelewa. Nchi nyingi ukiangalia kama France, ukiangalia Russia, ukiangalia US, wameweka sheria ambazo zinazuilia mtu kuchelewesha mshahara. Na ukichelewesha mtu mshahara unamlipa penalty, unaweka interest kwa ile pesa umechelewesha. Baada ya siku 30 unalipa mtu mshahara wakati wake umefika.
Naam.
Kama madaktari hatuwezi kuendelea kufanya kazi baada ya siku zimekwisha. Sheria inasema by tarehe 30, baada ya siku 30 ulipwe mshahara wako. But unapata unafanya kazi mpaka tarehe baada ya siku kama 60 baadaye bado hujalipwa. Una mahitaji, una wajamii, una nyumba za kulipa na kazi inafaa kuendelea kama kawaida. Sitawalaumu wa county government, but sana sana serikali kuu haitoi pesa vile inavyofaa. Na ikiwashinda ni vizuri sisi wote turudi national waweze kutatua hiyo shida wenyewe kuliko kuwapatia wengine shida ambazo wenyewe hawazitatua.
Senator sidhani kama anaunga mkono hilo swala.
Ya, nataka kusema hivi kwanza, nikirudi nyuma katika sura ya 11 ya katiba, kwa mpangilio wa 4 kuhusu mgao na majukumu ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti. Ukiangalia kwenye mamlaka ya serikali za kaunti na mambo ya huduma za afya, kuna vituo vya kaunti na maduka ya dawa, huduma za magari ya wagonjwa, kuimarisha afya ya kimsingi, na hii iko wazi kwenye katiba. Na kumekuwa na shinikizo nyingi kuwa tunahitaji tume ya huduma za afya, wahudumu wa afya.
Wahudumu wa afya.
Hilo si jambo mimi kama seneta, si jambo nalishabikia mno, kwa sababu hata hiyo tume kwenye hii katiba sura ya 15, tume ya afisi huru, kifungu cha 248 kinatoa tume ambazo ziko kwenye katiba hiyo. So sijui kama muungano huu wa madaktari unapangaje kusukuma jambo kama hilo, na nikiangalia kwa umbali itakuwa ni kama tunakubali kuwa hatuwezi kuendelea na kazi hii na tutakuwa tunaumiza tutakuwa tunaumiza kaunti, na ilhali wananchi wa kawaida pale chini wanategemea matibabu.
Naam.
Juzi Mashirima nilikuwa nimeenda kwenye hospitali ya Mama Lucy. Ni hospitali ambayo inahudumia watu ambao wako sehemu hiyo ni kama milioni 2.
Naam.
Na ina upungufu ndio wa madaktari, lakini ukisema hospitali hii ina upungufu ama haijafikia kile kiwango ambacho tunatarajia tuifunge, unaona utakuwa umeathiri watu wangapi? Kwa sasa tuna magonjwa mengi pia ambayo yamekuja. Hata juzi ni jana nilikuwa nasoma kuna I think kisonono hapa Nairobi na sehemu zingine. Hayo ni magonjwa madogo madogo ambayo wananchi hawezi kutambua kwa mapema. So ukianza kusukuma useme kaunti haziwezi kutekeleza kazi hii, tutakuwa tunawakandamiza kwa njia moja, na miaka 10 baadaye hata kupata hii katiba ya Kenya. Kuna mambo mengi ambayo hatukuyatarajia wakati huo, lakini tunayaona kwa sasa. So itabidi wanaharakati kwa hizi shughuli zote za kiafya tukae na kukubaliana hili tunaweza kulifanya, hili la, hili lingoje, lakini tusiwe na misimamo mikali, tulegeze misimamo ili tuweze kumkumbuka mwananchi yule wa kawaida ambaye anategemea
Huduma hizo.
huduma hizi.
Na kuna jambo ambalo umetaja kuhusiana na uhaba wa madaktari. Na kuna mtazamaji hapa anaitwa Ben kutoka Nairobi anasema nikuulize seneta hili swali, kama kamati ya afya katika Senate, je, mnafahamu kwamba kuna wahudumu wa afya 514 ambao walikuwa wameajiriwa na tume ya huduma za umma Public Service Commission na pamoja na Wizara ya Afya mwaka wa 2021 Disemba, lakini hadi sasa hawajapokea barua zao za uajiri?
Ndio tunafahamu fika majuma mawili yaliyopita tulipokea petition ya wafanyikazi hao, na kwenye hiyo kamati tulikaa na kusikiliza maoni ya watu tofauti tofauti ambao walikuwa wameleta maoni yao hapo. Hata hiyo tume ya SRC walikuwepo. So kwa sasa tunangoja majibu yao. Siku hiyo tulikuwa tunasikiza ili kupata kujua hasa ni nini kilikuwa kinaendelea.
Naam.
So tutakapopata maoni ya kila mtu kama bunge la seneti, tutakaa na kuafikiana ni njia ipi ambayo mtafaruku kama huo unaweza kushughulikiwa, ili hata wale vijana wadogo ambao wanajituma kwenda kusomea udaktari wasikate tamaa. Kwa sababu hata kuna jambo lingine nimepata habari pia kuwa tuko na hawa interns. Unaweza kusema kuwa interns pengine hawajaajiriwa kazi hapo kwa hizo hospitali ambapo wanafanya kazi, lakini ukiangalia kazi ya interns ambao wamesomea udaktari wanafanya ni kama kazi ambayo daktari mwenyewe anafanya. Na inasikitisha kuwa hatuwezi kulipa watu kama hawa ambao wamejitolea mstari wa mbele kusaidia taifa lao kutimiza azimio la 2030.
Na bila shaka nadhani daktari utatueleza mengi ama unataka kujibu?
Nitakurejelea tu sahihi sahihi.
Manake hilo swala linagusa ile CBA yenu ambayo mnapaswa kuwa mnaiangazia hivi sasa.
Cha kwanza nitaanza na manifesto
Yeah.
ya UDA ya wenzangu hapa. Manifesto yao inasema hilo tume la wahudumu la afya liko hapo ndani ya manifesto yao kwa lugha sahihi inayoeleweka kabisa vizuri, kwa sababu sisi wote tumeona Kenya vile tunavyoelekea kuhusu kupangia kazi wahudumu wa afya haijakuwa vyema vile ilivyostahili. Shida zinazotukumba ni nyingi nyingi sana, na mojawapo ni hii ukosefu wa madaktari Kenya. Na vile vile tuna vitu kuangalia Vision 2030. Leo hii madaktari ambao wameajiriwa kwa sekta ya public sector wako 5,600 hivi. 5,600 doctors in the public sector. Kenya yenyewe mwaka huu tuko kama idadi ya watu 55 million. By the time tunafika 2030 tutakuwa 65 million. So hao idadi ya hao watu inahitaji madaktari kiasi fulani.
Naam.
Na vile tunavyopata hizi mashida zote, hakuna mwanafunzi yoyote atakuwa akitaka kwenda kusomea udaktari kwa sababu malipo ni duni, shida za sekta ni nyingi sana, na hiyo inafanya madaktari wanazidi kupunguka.
Naam.
So inamaanisha baada ya miaka kama zingine 10, wakati miaka 9 kutoka sasa mpaka tufike miaka 7 kabla tufike 2030, tutakuwa na madaktari wachache.
Naam.
Wengine wanakufa, wanatoka, wanaacha kazi, wanaenda kufanya kazi zingine, wanaenda kufanya ukulima. Ukiwa na madaktari wachache, hakuna vile sekta itazidi kuendelea kufanya kazi vile inavyostahili. Na hiyo azimio la universal healthcare hatutaweza kupata.
Naam. Thuku ametaja swala la universal healthcare, na kulikuwa na wakati ambapo kulikuwa na zile kaunti nne ambazo zilikuwa zinafanya ile pilot kuweza kuona jinsi huduma za afya, huduma bora zinaweza kutolewa kwa kila mtu, na hili swala lilikuwa linapaswa kufanyika katika kaunti zingine. Hilo limefikia wapi?
Nafikiri ni kama hilo zoezi liliporomoka na serikali iliondoka ikiporomoka. Manake kaunti yetu ya Nyeri ilikuwa mojawapo ya hizo kaunti nne ambazo zilikuwa zinafanyiwa majaribio, na kitu kizuri kujua ni kwamba hii ilikuwa inaanzishwa ili iende Kenya mzima. Kwa bahati mbaya ikafifia na ikatokomea tu hivyo.
Ilitokomea kwa nini? Maanake ilikuwa wazo zuri.
Lakini sasa unaona lilikuwa wazo la serikali kuu. Kitu kizuri ni serikali hii sasa tuko nayo, kuanzia kwa Mheshimiwa Rais, ye mwenyewe ametangaza mambo ya afya ni mambo ambayo yatatiwa mkazo zaidi. Manake kuna jambo ambalo sipendi hapa lipotea. Sababu zile kaunti nne ziliweza kuchaguliwa ni kwa sababu ziko na mambo ambayo ni outstanding. Unaona, kama kwa mfano kaunti ya Nyeri, na hata watu wengi hata hawakuweza, ni karibu wakose kuamini. Kaunti ya Nyeri tulipewa hiyo pilot ya hiyo UHC, manake sisi ndio kaunti nambari 1 Kenya mzima in non-communicable diseases. Na hiyo itakwambia watu wetu kule mashinani wanafaa kushughulikiwa kiafya na kushughulikiwa kwa njia ya karibu sana. Napongeza gavana wetu sana, manake kuna mgao amekuwa akipatia kila ward katika kaunti ya Nyeri, gavana wetu Mutahi Kahiga, na huo mgao umeweza kusaidia sana kuimarisha hiyo sekta ya afya. Kitu mimi nimeona, na hiyo mimi nimekuwa na vita kidogo na mahospitali, ni na wenzangu wako hapa watasema kama inaruhusiwa. Mimi ukidetain mtu wa wodi yangu kwa hospitali, nijuavyo mimi sheria imekataza hilo. Na mimi huwa na vita kali sana na mahospitali, manake watu wa kule kwetu, kama ni kwa mfano wodi yangu ya Chinga, utapata pale tuko na wakulima wa kahawa, wakulima wa majani. Kwa sababu ya ule unyevu, ile kibaridi ile, watu wengi sana wamepata arthritis, na arthritis ingine mbaya sana, haswa na mchanganyiko wa magonjwa mengine. Utapata wale watu sio watu wa mapato ya juu sana. Na wakati huyo mtu umemshika hospitali, umemwambia akae hapo, hata hajapona vizuri, unajua hata kupona hawezi pona.
Lakini sasa hayo ndio mambo ambayo mnapaswa kuwa kama wawakilishi wa wananchi, mnapaswa kuwa mnafuatilia na kutafuta namna ya kuhakikisha hilo halifanyiki, na iwapo linafanyika kuna hatua ambazo zinachukuliwa.
Tunafuatilia, si ndio nayataja hapa.
Naomba tu ushikilie kidogo hapo katika kauli yako ili tuweze kupumzika tu kidogo, tupate matangazo ya kibiashara, kisha tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.